Rekodi za mbeba Yanga ruksa kusajili Sowah.
Sasa
Ruksa kusajili ni baada ya kumaliza na Gael Bigirimana.
Sowah sasa ni ruksa msha
Sowah ni baada ruksa kusajili maana baada ya kumaliza na Gael. So nipige stop.
kuna na sasa Sowah si ndio ule utokea Medeama ya Ghana Jonathan.
Ndio maana nimegusa hii. Huyo Medeama ruksa sasa Sowah takataka. Sasa hivi wanaruhusiwa kumsajili. Sibani imeondoka ile so bwana lipeni Gael mpate mendelee.
Okay. Of course na nikupe tu bana, unajua walikuwa wako vitani eh?
Waisha Sowah.
Yanga Simba zote zilikuwa vitani, wanamtaka Jonathan Sowah. Huyu jamaa alikuwa amevaa jezi namba 3 akicheza kikosi cha timu ya Medeama ya pale Ghana, lakini
Na namba bila kidogo hivi, bila shaka huyo itakuwa ni anamtazama zaidi Asamoah Gyan kama role model wake, sababu pia amekuwa akivaa jezi namba 3.
namba 3 na hata uchezaji wake
Na ukizungumzia Gyan ni nyota kimataifa wa Ghana. Nakumbuka Lingala kwenye AFCON kama tatu zilizopita hapa alikuwa nyota kweli kweli wa timu ya taifa Ghana. Pia hata World Cup ambayo ilipigwa pale kwa Madiba alikuwa moto sana. Unasema?
Kwa hiyo Yanga bana, unaambiwa ndo mpaka sasa hivi ana asilimia karibia 80 ya kukamilisha usajili wa Jonathan Sowah, na Simba pia walituma na wao makachero wao kwenda kutikisa kidogo kibiriti kuona kama wanaweza wakampata Jonathan Sowah, lakini unaambiwa Young Africans wameweka mizizi, wamesimika mizizi pale na wamepeleka option mbalimbali kwa mchezaji yule. Kuna ofa ya nyumba ya kifahari, kuna gari ya kifahari, mshahara mnono, lakini pia mkataba wa miaka 3 ukiwa umetengwa mezani. Unaona bwana. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe sasa anaangalia na wakala. Wakala unajua ndo wale wenye wanapenda umate umate, maajenti wale.
Mzigo.
Siku zote wanaopenda mzigo ni unafikiria ni wachezaji basi? Mawakala ndo watu wa kupush. Ni kama tu madalali wa nyumba. Wewe si unataka nyumba labda ya 200,000 hapa mjini. Dalali anakuambia nyumba ile ni 300,000. Ili apate cha juu, aishi.
Muhimu.
Muhimu. Kwa hiyo hata madalali na wao ndo mawakala wale wale. Maagent. Kwa unaambiwa Young Africans wana kama asilimia 80 ya kukamilisha deal la Jonathan Sowah. Kama Simba watashindwa kuongeza vipengele katika au kutiatia minyama katika kumnasa huyu mwamba. Huyu mwamba anahitaji mzigo huyu. Anahitaji vipengele vingi kweli kweli. Bana Yanga asilimia kama 80.
Zaidi ya 80 zinaongezeka muda uzidi kwenda. Sawa sawa. Hayo yalikuwa ni ya
Jonathan, John, nitamka vizuri. Jonathan Sowah. Mtu akishaitwa Jonathan, ogopa.
Jonathan Sowah.
Mtu akishaitwa Jonathan, ogopa.
Ogopa.
Ajua mpira huyo.
Mtu wa mpira sawa sawa. Na nimalize na sport.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nini tena hapo?
Anatumia miguu yote.
Miwili.
Anafunga kwa accuracy.
Au unaomba mguu kushoto, mguu kulia, yote sawa.
Mguu wake wa kulia ni dhahabu, mguu wa kushoto ni fedha.
Wake wa kushoto. Maana ni mzigo tu.
Anaweza kufunga kwa kutumia kichwa, anaweza kufunga akiwa ndani ya box, anaweza kufunga akiwa nje ya 18. Lakini zaidi anaweza kuondoka na kijiji chake, akaweza kumpima umri mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa nyumba 10, sio mwenyekiti wa ubalozi wa nyumba 10 yule, mwenyekiti wa kijiji hadi diwani hadi mbunge, yeye anapima tu umri. Jonathan Sowah kwa Young Africans.
Sowah. Nini?
Watu watajuta.
Anaingiza watu kwenye mfumo.
Nakwambia friji bovu, unajua mwisho wa mwaka huu. We finyeni hela yenu mfukoni.
Afa mje uingie kwenye mfumo.
Yanyesi mnafinyia hela yenu mfukoni, Yanga wanaenda na mwaga.
Mkieta Jumatano msilalamike. Ni uhondo tu. Sport Extra wanaandika Gamondi apania kufunga booster CAF ligi kuu bara.
Sawa.
Anza na Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar Jumamosi. Mtibwa Sugar ya ndugu yako Tobias Kifaru Ligalambwike, mwambie bwana kwamba watu wamemfungia booster.
Sasa Mtibwa wenyewe ile hoe hae. Mtibwa ile ile sambe jambe.
Watu wachukue maelezo, wanaenda kufunga booster.
Unajua Mtibwa. Unajua Mtibwa. Mtibwa.
Booster.
Mgonjwa kwa ICU unamfungia booster.
Watu wachukue maelezo.
Kwa hiyo kwenye booster kuna Nazi, karanga, mihogo, ndo booster hiyo yenyewe. Mbona hatari hiyo?
Tangawizi,
Tangawizi kidogo. Mbona hatari hiyo?
asali.
Wale wamama wanatembea barabarani wanauza booster zile. Kwa Yanga wanamfungia booster Mtibwa hii. Oe hai. Yaani Mtibwa ya Ladack Chasambi peke yake.
Mwambie kabisa.
Maki Ladaki sasa hivi pale Mtibwa ndio wanamwangalia Ladaki tu.
Sasa mwambie yeye na Tobias Kifaru kwamba Mwamba Gamondi kafunga booster.
Ile mechi
Anataka afunge midomo ya rotation. Kwa hiyo hataki kuchukua, hayasikii maliza rotation.
Kwa hiyo Ngushi ndani.
Ngushi, booster Ngushi. Wale wale.
Nkane ndani.
Wewe hiyo haiwezi kuangusha.
Ile mechi inabidi, ile mechi nyepesi.
Au utaona.
Ile mechi inabidi nisikilize mimi sasa.
Yaani kwa jinsi ilivyo. Gamondi.
Nakushusha chini Walter. Ile mechi Gamondi bana ule bana Gamondi mwambie hivi.
Gamondi.
Mwambie ile mechi Abtwaibu Msheri ndani, Kibwana Shomari ndani. Sawa sawa Zawadi Mauya ndani, maskini ya Mungu. Zawadi hajacheza muda mrefu sana Zawadi.
Mkude umtaji kabisa sasa.
Mkude Jonas Mkude ndani, maskini ya Mungu. Mkude hajacheza muda mrefu sana, benchi litamuua yule.
Taunga wa jamii.
Moloko ndani jamani. Faridi Maliki Musa ndani jamani. Ngushi ndani, Ngushi acheze namba 9 kule juu. Unaona bwana? Alafu ndo ongeze kidogo vinyamanyama pale ukasema labda sasa kidogo labda unamweka na nani? Pacome amechoka, Pacome ametumika sana. Mudathiri unamweka ndani, Shuabo unamweka ndani. Yaani hiyo mechi Shuabo ndo mshambuliaji.
We. Yaani kwa hili, yani ni jinsi unavyomjua Gamondi mimi. Hapo kwa pili kuchukua maelezo.
Basi umemaliza, nikupe friji bovu.
Namalizana nazo mbili hapa. Baada ya winga mabao Benchika ashusha mashine ya kazi Simba Sports Club. Simba yatoa tamko zito, kigogo wao atangaza mambo matatu hatari kurekebisha usajili la Januari.
Na hiyo mashine inaitwa nani?
Hawajaandika hapa.
Nani hao?
Hawa ni Sports Extra.
Hao waga wanaficha kodi hao.
Wanaficha kodi.
Lakini Simba
Lakini kuna mtu anaonekana kutoka Kongo hapa.
Kongo.
Kongo hii jezi ya timu ya taifa ya Kongo.
Mkongomani.
Taarifa nyingine imeandika sawa.
Okay, ngoja mimi kesho nakuletea huyo. Wao si wanamficha.
Nakupa homework.
Mimi kesho nakuletea. Mimi sichelewi mimi. Sina maisha ya kuchelewesha mimi.
Hii taarifa nyingine inafanana fanana. Imeandika Yanga sasa.
Achana nayo, achana nazo. Basi achana nazo. Maana maswali yamekuwa mengi Maswali yamekuwa mengi kwamba Aubin Kramo.
Kuhusiana na ndio bwana imekuwaje?
Maswali yamekuwa mengi sana.
Yes, nambari 24 wa Simba huyo.
Nimekuwa nikisumbuliwa sana kwenye mitandao yangu ya kijamii. Watu wanakuja DM. Mtu anakuja DM hakuambii Krismasi tunaikulaje, hakuambii tunaishije, au hakuambii bwana umepiga suti.
Wanamuulizia. Tunaitafuna vipi? Ndio.
Hakuambii hata bwana Devi mwaka mzima umepiga kazi kuna suti bwana iko.
Umelala mchana? Au umelala mchana?
Au anakuuliza Devi umepumzika? Mchana unapata muda wa kupumzika? Lakini sasa watu wanakuuliza masuala ya mpira. Ndio kazi yetu tuliochagua, utafanyaje? Ndio tunahudumia. Ni kama tu mbunge na wananchi wake jimboni kwake.
Anahudumia mwaka mmoja mwisho. Mbunge anahudumia mwaka mmoja mwisho na mwaka wa uchaguzi mingine tena.
Sasa kwa sababu usumbufu umekuwa mwingi na masuala yamekuwa mengi, by the way ni haki yao watu kuuliza. Taarifa nilizozipata kwenye friji bovu, unajua mimi sasa hivi nina